Shalom, mwana wa Mungu. Nina furaha siku ya leo kupata nafasi ya kuileta habari njema ya ufalme wa Mungu kwako katika kipindi hiki ambacho tunajiandaa kusherehekea sikukuu ya Pasaka. Sikukuu ya Pasaka ina maana sana kwetu kwa sababu inatukumbusha mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo kupitia ufufuko huo Mungu alituonyesha kwamba yeye Mungu anaweza yote, hakuna linaloshindikana kwake. Kwa hiyo yeyote yule aaminie anaweza kuona uwezo wa Mungu na utukufu wa Mungu na ushindi wa Mungu kwa kadri vile ambavyo Mungu ameiachilia neema yake kwa mtu huyo. Basi tusome maandiko matakatifu ya Biblia, kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 8. Maandiko matakatifu yameandikwa hivi: Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Haya maandiko matakatifu yanaelezea Yesu alipokuwa akiongea na wanafunzi wake, akiwapa maagizo kwamba wanatakiwa kwenda kuyafanya yale ambayo yeye Yesu alikuwa anayafanya. Kwa sababu Yesu ndio alikuwa amefufua, Yesu ndio alikuwa anatoa wenye kutoa mapepo, anatakasa wenye ukoma. Amekaa nao kwa kipindi fulani akawafundisha, na hapa inaonekana kwamba alikuwa anawaagiza sasa waende wakafufue, wakatoe pepo, wakaponye wenye magonjwa, wakatakase wenye ukoma na kuyafanya yote yale ambayo Yesu alikuwa anafanya. Kwa sababu gani? Alikuwa ameshawafundisha na alikuwa akiamini kwamba wamekwisha kuvikwa uweza na huo uweza unaweza kuwafanya wao wakaweza kuyafanya hayo. Lakini kipindi kama hiki tunaposoma maandiko haya matakatifu tunakumbuka ndiyo, lakini yana faida gani kwetu sisi? Mitume wa Yesu hawapo kwa sasa. Lakini katika hayo hayo maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19, maandiko matakatifu yameandikwa hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kumbe hii ilikuwa ni kupokezana, kwamba yeye wao mitume wanatakiwa wawafundishe wengine ili kwamba hata wakiwa wao hawapo kazi ya Mungu iendelee. Na hili ndilo kusudi la Mungu au kusudi la Yesu Kristo kuja duniani, kwamba yeye alikuja ili awaandae watu waiendeleze kazi ya Mungu. Kwa Mungu ndio anayetaka watu wafanye hizi kazi, na anayefanya ni yeye Mungu kupitia wale watu ambao amewachagua kuwa watumishi wake. Kwa hiyo kama vile ambavyo walifanya wakati ule, hata sisi katika kizazi hiki Mungu atutaka tutende. Mungu ataka watumishi wake wayatende yote yale ambayo yeye Mungu anataka kuwatendea watu wake, kwa sababu yeye Mungu ni roho. Anapotaka kuzungumza na mwanadamu au anapotaka kumgusa mwanadamu, Mungu huwa anamgusa kupitia mtu yule ambaye amemchagua akamfanya kuwa mtumishi wake. Yaani karama iliyo ndani ya yule mtumishi ndio inayoenda kutenda kile ambacho Mungu anataka akitende kwa mtu yule ambaye amemwamini au anayetafuta uwezo wa Mungu au anayetafuta utetezi wa Mungu. Sasa katika kipindi hiki tunapokumbuka kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, maandiko haya tunapoyasoma yanatufundisha nini? Au Mungu anataka tukumbuke nini? Au Mungu anatukumbusha nini? Tusome tena katika maandiko matakatifu ya Biblia, kitabu cha Mwanzo sura 45 mstari wa 25 mpaka wa 27. Maandiko matakatifu yameandikwa hivi: wakatoka Misri wakafika nchi ya Kanaani kwa Yakobo baba yao. Wakampasha habari wakisema, Yusufu angali hai, naye ndiye mtawala katika nchi yote ya Misri. Moyo wake ukazimia kwa sababu hakuwasadiki. Wakamwambia maneno yote ya Yusufu aliyowaambia. Na alipoona magari aliyoyapeleka Yusufu ili kumchukua, roho ya Yakobo baba yao ikafufuka. Sasa haya maandiko yanatueleza juu ya habari ya Yakobo ambaye Alikuwa anadhani kwamba mwanaye amekufa, kwa sababu ndio taarifa aliyokuwa ameletewa, akiambiwa mwanaye amekufa, amelaluliwa na wanyama. Akalia msiba mpaka akawa ameshasahau au amenyamaza, ametulia. Sasa anakuja tena kuletewa taarifa kwamba mwanao yupo na anaishi. Yeye hakusadiki, lakini alipoona udhihirisho wa kile ambacho Mungu amekitenda, yani kumweka Yusufu hai na kuleta magari kuja kumchukua yeye Yakobo kumpeleka kwa mwanaye Yusufu, tunaambiwa kwamba roho ya Yakobo ikafufuka. Kwa hiyo kumbe Yakobo alikuwa anaonekana yuko hai, anaishi, anaongea na watoto wake, anawaagiza, anawatuma, nendeni mkatafute chakula Misri. Lakini kumbe roho yake ilikuwa imekufa. Kwa hiyo baada ya kupata ile meseji njema, roho ya Yusufu, roho ya Yakobo ndio ikafufuka. Sasa haya yanatufundisha nini? Kwamba wanadamu wako wanakutana na mambo mengi. Unaweza ukakuta mtu yuko anakaa, mnaongea naye vizuri, lakini kumbe nafsi yake imekwisha kuuawa kwa sababu ya yale aliyoambiwa au ya yale aliyokutana nayo au yale yaliyomzunga katika maeneo mbalimbali. Huu ni mfano mmoja tu tumepewa wa Yakobo, lakini wanadamu wanakutana na mambo mengi sana. Kwa hiyo kupitia maandiko haya matakatifu tuliyoyasoma na tunapoadhimisha kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ni muombe Mungu kwamba unapofika wakati wa kuadhimisha ufufuo wa Yesu Kristo, Mungu akafufue amani yako, wewe unahitaji amani yako ifufuliwe. Mungu akaifufue afya yako, wewe unahitaji afya yako ifufuliwe. Mungu akaifufue nafsi yako, wewe ambaye nafsi yako ilikuwa imekufa au ilikuwa imezimia. Mungu akafufue uchumi wako. Mungu akafufue mipango yako mizuri. Mungu akafufue nia njema. Mungu akafufue familia yako. Kuna familia ambazo zimesambaratika, ndoa zimekufa. Basi tunapoomba hivi, Mungu aende akafufue ndoa yako, akafufue haki zako, akafufue maisha mema yako, akafufue furaha yako, akafufue yale yote mema ambayo yalikuwepo katika maisha yako na yale ambayo yaliwahi kuuawa hata kabla hujazaliwa ukakuta unayakosa, lakini sasa ikawa ni wakati wa kufufuliwa yote mema, ili ukayapokee yote mema, ukafurahie kuishi hapa duniani na ukafurahie kumtukuza yeye Mungu aliyekuleta hapa duniani, na ukafurahie imani yako kumwamini yeye Mungu muweza wa yote, ukaishi maisha ya furaha katika kipindi chote ambacho kimebakia hapa duniani, na huzuni isitajwe tena kwako. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akutendee na akuguse sawa sawa na mapenzi yake. Amina.